Sawa.
Ndio, ukiwa kipindi kile.
Kwamba unajua FIFA waliweka utaratibu wa namna wanapaswa vilabu kuweka taarifa za wachezaji wao,
Ndio.
wanaita transfer matching system,
Sawa sawa.
yani TMS.
Ndio.
Huu mfumo ndio mfumo unaotumiwa dunia nzima kiusajili,
Sawa kabisa.
kwamba nchi inapofungua dirisha la usajili,
Ndio.
vilabu huwa vinapewa muda wa kusajili na kujaza taarifa hizo kwenye mtandao, kwa sababu ni iko full automated.
Sawa.
Wanajaza, baada ya kujaza zile taarifa zinakuwa zimetunzwa na FIFA kwamba mchezaji Juma Ramadhani anamilikiwa na klabu ya TP Mazembe, mkataba wake una miaka kadhaa, umri wake ni huu na thamani yake kwa maana ya release clause yake ikoje.
Ndio.
Unaona,
Sawa.
na baadhi hata hizo taarifa huwa zinatumika hata kwenye masoko sasa ya wachezaji.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo inapotokea mchezaji ameboreshewa mkataba kwa maana ya contract extension,
Ndio. Ndio.
mara nyingi huwa ni kwamba maafisa wa klabu husika huwa hawana access ya kufanya hivyo kwenye akaunti zao na za ambazo walijaza kwenye TMS.
Ndio.
Huwa wanapeleka kwenye shirikisho la nchi husika.
Ndio. Sawa.
Unaona, shirikisho la nchi husika ndo ambalo linakuwa linapata access ya kupeleka taarifa ama kuboresha taarifa za mchezaji kwamba klabu fulani imemboreshea mchezaji mkataba wake kwa kumwongeza, kwa maana contract extension.
Ndio.
Na ni kwa sababu unapoiona TFF hapa, maana yake FIFA iko hapa kupitia TFF.
Sawa.
Sasa swala la Morrison lilikuwa lina utata huo. Yanga wao walimsajili mchezaji
Ndio.
wakampa condition kwamba tutakusaini kwa miezi 6.
Ndio.
Baada ya miezi 6 tukiridhishwa na kiwango chako tutakuongeza mkataba.
Kwa kuongeza.